Karibu katika kipindi cha Mizani ya Wiki, kipindi ambacho kinaangalia mambo makubwa au mada muhimu iliyotokea katika juma husika. Utakuwa nami Florian Kaijage katika kipindi hiki, tukiangazia katika kipindi hiki cha leo uongozi wa rais mpya wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan ambaye amechukua madaraka ya kuongoza nchi rasmi Machi 19 alipoapishwa kufuatia kifo cha rais aliyekuwa madarakani Dr. John Magufuli. Tayari Rais Samia katika kipindi hiki cha majuma mawili ametoa maelekezo kadha wa kadha. Moja, akiwaambia Watanzania kuwa na uhakika kwamba misingi iliyowekwa na watangulizi akiwemo Rais Magufuli ataendeleza, ikiwemo ile miradi ambayo inafanyiwa kazi au miradi ya kimkakati na masuala mengine yote ya kiserikali. Lakini yeye mwenyewe ameanza. Miongoni mwa mambo ambayo ameyafanya ni pamoja na kufanya mabadiliko ya mawaziri katika wizara 8 na kuapisha mawaziri au wanane, japo zile ambazo zimefanywa marekebisho zilikuwa ni pungufu kidogo, lakini wamekuja pia mawaziri ambao ni wapya baada ya wengine mmoja kuteuliwa kuwa ni mbunge. Tutajaribu kuangalia jambo hili la uongozi na namna ambavyo mustakabali wa serikali hii chini ya kiongozi mpya Mama Samia Suluhu Hassan. Kuliangalia jambo hili kwa kina katika kipindi hiki cha Mizani ya Wiki, hapa studio ninaye karibu yangu hapa ni Dr. Alban Marcos. Yeye ni mchumi lakini pia ni mchambuzi wa masuala ya siasa pamoja na bunge. Karibu sana Dr. Marcos.
Shukran.
Lakini vile vile tunaye Tike Mwambipile. Yeye ni mkurugenzi wa Chama cha Wanasheria Wanawake Tanzania TAWLA. Karibu sana Tike.
Nashukuru, asante.
Kule Dodoma, makao makuu ya nchi, tunaye mbunge wa Mtama ambaye pia tunafahamu kwamba aliwahi kadhalika kuwa waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo, Nape Nnauye. Karibu sana Nape Nnauye ukishiriki nasi katika kipindi hiki cha Mizani ya Wiki.
Asante sana, nashukuru sana.
Naam, na pengine ni vizuri kuanzia makao makuu ya nchi, manake Dar es Salaam ni mkoani siku hizi. Unazungumziaje jinsi ambavyo Rais Mama Samia ameanza katika uongozi wake huu, japo si muda mrefu sana, ni majuma mawili tu yamepita?
Kwanza nadhani ameanza vizuri sana, na kama ulivyosema ni katika kipindi kifupi sana. Mara nyingi watu wanampima kiongozi, umekuwa ni kama utamaduni hasa kwa nchi za Ulaya na umeanza kuja Afrika, wanaanza kutathmini utendaji wa kiongozi katika kipindi cha siku 100. Lakini utaona kwamba Mama Samia ameonyesha dira na mwelekeo wa namna mambo yatakavyoenda katika kipindi kifupi sana. Nadhani hata mwezi mmoja sidhani kama umekwisha. Ndani ya muda mfupi sana toka ameapishwa, ameonyesha kwamba amekalia kiti na kiti kimejaa. Ametosha kabisa kwenye kiti alichokalia. Na hii ni ushahidi kwamba Mama Samia ni mwanasiasa mbobezi, mwanasiasa aliyekomaa, amelelewa ndani ya chama. Ukiangalia historia yake ni katika watu ambao wamepikwa vizuri ndani ya Chama cha Mapinduzi. Na sisi wanasiasa tunasema mwanasiasa mzuri anapimwa kwa namna anavyofanya maamuzi yake. Unafanya uamuzi sahihi, mahali sahihi, wakati sahihi na kwa watu sahihi. Ukifanya haya manne kwa usahihi, then ukomavu wako wa kisiasa unaonekana. Kwa hiyo bila shaka ukiangalia mambo kadhaa ambayo Mama Samia ameshayachukulia hatua, yanahitaji ujasiri, yanahitaji uamuzi, style yenyewe ya kazi katika mazingira ambayo amekuwa makamu wa rais wa Dr. Magufuli kwa kipindi cha miaka karibia mitano na kitu, pengine ungetegemea apate muda wa kuadjust kuenda kwenye Track ambayo yeye anaitaka, lakini unaona amepick mapema kabisa na anakwenda vizuri. Kwa hiyo kwa kweli, kwa kifupi sana niseme amefanya vizuri, na hii inanikumbusha Waziri Mkuu wa Uingereza mwanamke Mama Margaret Thatcher aliwahi kusema katika siasa, ukitaka jambo lisemwe mpe mwanaume, lakini ukitaka jambo lifanywe mpe mwanamke. Kwa hiyo unaona kwamba anafanya, anasukuma, anaongea na kwa sauti ya kawaida kabisa, lakini mtikisiko wake ni mkubwa sana ambao unaleta nchi inapumua, watu wanafurahia, watu wanaunga mkono, watu wamejaa matumaini, na wasaidizi wake sasa wanakimbizana kuchukua hatua za yale aliyoyaelekeza. Kwa hiyo nadhani ameanza vizuri kwa kifupi.
Naam. Tike Mwambipile, mkurugenzi wa TAMWA.
TAWLA.
Nape amemnukuu waziri mkuu wa zamani wa Uingereza Margaret Thatcher kwamba ukitaka jambo lisemwe mpe mwanaume, ukitaka jambo lifanyike au lifanywe, ukitaka jambo lisemwe mpe mwanaume, lifanyike mpe mwanamke. Umelichukuaje hili ukimwangalia Rais Mama Samia alivyoanza?
Kwanza nichukue fursa hii kuwapa pole wa Tanzania kwa msiba ambao tumeupata, lakini pia nitumie hii fursa kumpa hongera Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kuwa rais wetu wa sasa hivi, rais wa kwanza ambaye mwenye jinsia ya kike. Na kujibu swali lako kikawaida tu, kiuhalisia, katika maisha tu ya kawaida, mwanamke ni kiongozi. Tukiwa majumbani, ili uone familia mambo yameenda pale ambapo mwanamke yupo. Hata ukitizama ukawachukua wanaume wawili, mmoja akawa ameoa na mwingine akawa bado hajaoa. Ukiwapima ikija kwenye swala zima la maendeleo, utaona kabisa yule ambaye ameoa maendeleo yake yatakuwa ni makubwa sana kuliko yule ambaye hajaoa. Au ukamchukua mwanaume na mwanamke mwenye eji sale sale, miaka sawa sawa. Katika hawa wawili utaona kabisa mwanamke ana maendeleo yake ni makubwa kuliko mwanaume. Kwa hiyo kwa kweli, kiukweli kabisa na kiuhalisia, wanawake ni watendaji. Wanawake ni watu ambao wakipewa kazi ya kufanya sehemu yoyote wataifanya kwa ufasaha kabisa. Na lakini pia ukitizama kiuhalisia tu maisha tu ya kawaida ambayo yanatuzunguka katika jamii zetu, utakuta kwamba ukienda sehemu ambayo kiongozi wake ni mwanamke, kazi inafanyika. Na hii ni kwa sababu wanawake tumekuwa tukikutana na changamoto nyingi sana. Na tumekuwa tukiambiwa kwamba wanawake hawawezi kufanya kitu fulani, sio watu wazuri. Kwa hiyo tunapopewa hizo nafasi tunajaribu kuhakikisha kwamba tunazifanya kwa ufasaha ili watu waweze kutuona kwamba tunafanya vizuri. Na simsemei kwamba mheshimiwa kwamba katika utendaji wake yeye amekuwa kiongozi kwa muda mrefu. Kwa hiyo anapofikia katika hii level aliyofikia sasa hivi, si kwamba ni kitu kipya kwake. Tayari alikuwa makamu wa rais. Kwa hiyo hiyo ofisi kwa namna moja au nyingine amekuwa akifanya kazi kwa karibu na hayati Dr. John Pombe Magufuli. Kwa hiyo anajua mwelekeo wa nchi ulivyokuwa, lakini pia ana vitu vyake ambayo kama yeye anatamani kuwa amevifanya, na tunaviona katika hizi wiki mbili ambazo amekuwa ni kiongozi wetu mkuu, mambo mengi sana ambayo wakati mwingine wengine wanaweza kusema hili, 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 lakini tunaona kwamba linafanyika kwa ufasaha na hatujapwaya kwa namna yoyote ile, na tunajua kwa miaka 4 ijayo na nusu ijayo mambo mengi makubwa na taifa letu litakuwa ni taifa la mfano.
Tunajua kabisa kwamba kuwa mwanaume au kuwa mwanamke sio sifa ya msingi ya kupata jambo fulani kama ni uongozi au kwenye utawala. Lakini kuna jambo ambalo unasema, unajua wakati mwingine inafika mahala watu wanasema huyu mwanamke lakini amefanya kama ya kidume. Ukimwangalia ni mwanamke ambaye unaona kwamba anawawakilisha. Yaani kwa maana kwamba unamuona ni mwanamke, kwa maana kwamba kuna kitu Nape amekizungumza kwamba kwa mfano anasema sauti ni ya upole lakini unamuona anamaanisha. Ili unalionaje?
Sisi binadamu tumeumbwa kila mmoja tofauti.
Wanawake kwa wanaume. Kwa hiyo hiyo hatuwezi kuitoa kusema, na kila jinsia ina utashi wake ambao Mungu ametupatia kama wanadamu. Kwa mimi nikitizama, ninamtizama yeye kama rais, simtizami yeye kama mwanamke. Lakini wanamke wake hauwezi kuondoka hapo. Lakini pale halipo yeye ni rais wetu na anatenda yale ambayo yanatakika kufanywa na kiti ambacho amekikalia kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na sisi kwa sababu kikawaida kwa miaka yote ambayo tangia Tanzania imepata uhuru hatujawahi kuwa na rais mwenye jinsia ya kike kama ambavyo na yeye alisema. Kwa ndio maana unaona watu wengi sana tunaisherehekea na tunafurahi na tunaamini kwamba watu wanasema haya atafanya makosa, atafanya sijui nini. Kiukweli hakuna binadamu ambaye hawezi kufanya makosa. Tumekuwa na marais watano wanaume wamefanya makosa na wamefanya mazuri. Na sisi tunaamini mheshimiwa atafanya mazuri mengi tu, lakini pia kuna sehemu pia atakosea. Yeye atakosea kama rais na si kama mwanamke.
Naam. Dr. Marcos, umeona unatikisa kichwa hivi.
Kwanza nimependa hoja alizoziweka Mheshimiwa Nape na nimefurahi kwamba Bwana Nape ni mmoja kati ya wanasiasa waliokulia ndani ya Chama cha Mapinduzi kwa muda mrefu, na bahati nzuri ameshika nyadhifa nyingi mpaka ya uwaziri na sasa ni mbunge, na pia alikuwa kiongozi wa Chama cha Mapinduzi katika nafasi kubwa za kitaifa, na leo amepata bahati ya kumzungumzia rais mpya kwa wiki mbili na ametoa sifa mbalimbali ambazo tumezisikia. Lakini pia naungana na dada Tike, tunamuona Mheshimiwa Rais kwa mara ya kwanza Tanzania ikipata rais wa kike. Lakini pamoja na mambo mazuri walioyazungumza, mimi nataka kwa haraka nimkumbushe mambo matatu. La kwanza, tutamuangalia Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kama rais, sio kwa sababu ni mwanamke. Nataka ili tuwe wazi kabisa kwamba kuwa mwanamke tunataka kuiona kuwa ni sifa ya chachu ya ziada kwenye mambo mazuri atakayoyafanya. Akifanya mabaya hatutasema ni mwanamke, tutasema Samia Suluhu Hassan kama rais wa Tanzania. Lakini la pili ni ule uhalisia kwamba ameshafanya mambo mazuri. Tangu ninamfahamu akiwa makamu wa rais, kwanza akiwa mwenyekiti wa Bunge la Katiba, msaidizi wa mwenyekiti wa Bunge la Katiba mpaka anakuwa makamu wa rais na sasa anachukua nafasi. Sijawahi kusikitika kumuona mwanamama kama yeye akiwa mwanasiasa na akishika nafasi za kiuongozi. Sijawahi kusikitika. Mengi kati ya aliyokuwa akiyafanya nimekuwa nikiona ni mambo chanya, ingawa kuna doa kubwa aliliacha kwa kushiriki kwenye mchakato wa katiba iliyotuleteleza kwenye mkwamo.
Tutakuja huko pengine kwa kifupi baadaye, lakini jinsi ambavyo ameanza
Ametia matumaini makubwa, na lazima niseme hii kwa kifupi, kwa siku hizi 14 ametia matumaini makubwa, sio tu ya mafanikio ya Tanzania tunayoitaka, lakini pia kuongeza matumaini kwa waliokuwa wanatafuta mwafaka wa kitaifa, mwafaka ambao umetokana na utawala wa miaka 5 iliyopita. Tumejikuta tumegawanyika, na yeye kwa kauli zake ameshatuonesha kwamba tuna matumaini makubwa ya kuangalia kwake, isipokuwa kuna changamoto kubwa zinazotokana na historia ya utendaji kazi wa marais waliomtangulia.
Na hapo kuna swali ambalo nipaswa kuliongeza kwamba tumeona kwamba kwa mujibu wa katiba watu wasaidizi wa rais wa karibu kabisa anao na wengine wengi, lakini tunaanzia kwenye baraza la mawaziri. Amefanya marekebisho na kuwa na watu ambao wako katika nafasi zao mpya, mawaziri 8. Wengine amebadilisha kutoka mle mle kwenye baraza la mawaziri na wengine wametoka nje, kwa mfano waziri wa mambo ya nje au waziri wa management ya utumishi wa umma na utawala bora, naye ametoka nje ya baraza ameingia. Ili baraza una jinsi ambavyo amebadilisha nafasi na kuleta watu wengine. Una mambo gani ambayo unaweza ukasema haya yanataka kuonesha dira yake? Unamuona kwamba kupitia baraza unapata mawazo ya Rais Samia.
Mfumo Yaani tuseme uteuzi wa baraza aliloufanya ni moja kati ya sifa zinazotutia matumaini. Kusema ukweli, ukiangalia aina ya watu walioteuliwa, hata kama ameteua katika nafasi chache hizi, unaona kuna matumaini ya mabadiliko anayotaka kuyafanya. Kwa mfano, alikuwa wazi kabisa na alizungumza siku ile kwamba pamoja na mambo mengine yote, wakati anapokea taarifa ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kwamba TAMISEMI haikufanya vizuri, na akamwambia aliyekuwa waziri wa TAMISEMI Jafo kwamba ukishindwa sema tukusaidie. Na tunaona kwamba baada ya muda mfupi kagundua kwamba miaka 5 aliyoko wizarani pale na utendaji huu umetokea chini yake, kamsaidia. Sasa vitu hivi vinaonyesha kwamba anaona tatizo na anaona haja ya kuchukua hatua kuweka mtu mwenye sifa au historia nzuri ya utendaji kufanya kazi. Namfahamu Ummy Mwalimu na nadhani kwa utendaji wake wa kazi wa miaka kadhaa iliyopita, haswa alipokuwa Wizara ya Afya, ni moja ya sifa zilizoonesha anaweza kumudu wizara hii kubwa kabisa ya kiutendaji nchini. Na kwa sababu hiyo utaona kwa kifupi uteuzi huu tu unatoa picha kwamba tuna matumaini ya nini kinaweza kufanyika, ingawa kuna changamoto kubwa ya kikatiba katika hili. Na hii changamoto inatokana na uhalisia kwamba vifungu vya katiba haviko wazi. Mimi nina msimamo kwamba nikiisoma katiba ninachokiona ni kwamba serikali ilivunjika siku alipokuwa anaapishwa Mama Samia. Na ni vifungu vya katiba, sio mimi ninayesema.
Na wengine wana mawazo tofauti.
Ndio, lakini kumbuka pia hata chama chetu cha wanasheria kilitoa tamko juu ya hilo.
Na, lakini si lazima wawe sahihi sana, maanake kuna suala la tafsiri.
Siwezi kusema lazima tuwe sahihi. Swala ni kwamba inapotokea tuna mchanganyiko, mkanganyiko, maana yake ni kwamba katiba haiko wazi. Hii inaleta picha kwamba ule mchakato wa katiba tuliokuwa tunausema na ambao juzi ameugusia unahitajika.
Ilifika mahala kwamba watu wakasema kama kuna yeyote anafikiri kwamba kuna jambo aliko sawa, basi mahakama inaweza ikatupa ile tafsiri. Si ndio mnasema wanasheria kwamba mahakama ndio inaweza ikatoa tafsiri ya kwamba ni kipi ambacho, badala pengine kuzungumza na sisi wengine ambao sio wanasheria tunachangia. Lakini cha msingi ilikuwa ni swali langu kwamba tukiona uteuzi wake wa marekebisho, mabadiliko katika baraza, unaonaje ile dira ya Rais Samia kupitia hilo baraza?
Mimi nikiangalia kwa kupitia baraza ambalo ameliteua juzi, ni kwamba ameweka watu katika wizara ambazo taaluma zao wanaweza wakazitumia ipasavyo. Kwa sababu ukiangalia Wizara ya Katiba na Sheria amemweka mtu ambaye ni mtaalamu wa sheria. Ukienda Wizara ya Mambo ya Nje tunamwona kabisa amemweka mwanadiplomasia nguli kwenda kuwa katika ile wizara. Tukija kutizama kwenye swala zima la TAMISEMI, ameongelea ndugu yangu kwamba amemweka Ummy ambaye kwa kweli katika swala zima la uongozi na ufuatiliaji Ummy ni kiongozi mzuri. Hata tukienda katika, ukitizama kila eneo ambalo amebadilisha, unaona kabisa anajaribu kuona kwamba okay, ninakupa hii wizara kwa sababu wewe una utaalamu na utaitendea kazi hiyo wizara. Kwa hiyo inaonyesha kabisa utashi wa kiongozi wetu kwamba ana nia njema ya kuhakikisha kwamba nchi inaenda vizuri na kwa utaratibu. Lakini pia katika uteuzi ule wale wabunge watatu tumeona kuna uteuzi wa mwanamke mmoja na baada ya kumteua akaongezeka. Tulikuwa na mawaziri wanne, sasa wamekuwa watano. Kwa hiyo ilikuwa 17% katika wale mawaziri 23, sasa tumekuwa na 23%. Kwa mwelekeo tu na kwa sababu amesema bado ataendelea kufanya mabadiliko. Kwa hiyo tunaamini kwa upande wa viongozi wanawake wataongezeka zaidi jinsi muda utakavyokuwa unaongezeka.
Naam, turejee Dodoma kwa Nape Nnauye. Nape, tukiangalia baraza la mawaziri na tumemsikia rais mwenyewe akizungumza hasa sababu za maeneo mawili, Wizara ya Fedha na Wizara ya Katiba na Sheria. Tumesikia akizungumza kwamba hawa ni watu wabobevu kwenye nafasi hizo, kwa maana kwamba pia kwa taaluma zao. Wewe uliwahi kuwa waziri, inakuwa rahisi au vigumu kiasi gani katika utekelezaji wa majukumu ya wizara husika pale ambapo hasa zile wizara za kiutendaji ambazo zina maeneo kwa mfano kama sheria na maeneo mengine pengine kama uhandisi, inakuwa rahisi au vigumu kiasi gani unapoweka mtu ambaye amesomea taaluma hiyo au fani hiyo na yule ambaye anakuwa si wa fani hiyo, pengine yeye anasimamia sera kama ilivyo miongozo?
Kwanza na mimi niseme napongeza uteuzi wa Mama Samia. Kama nilivyosema, uzoefu wake katika siasa umemfanya afanye choice sahihi kabisa, ameteua watu sahihi, na kama ulivyosema, ukimweka mtu, kwa uzoefu wangu sasa, ukimweka mtu kwenye wizara, mtu ambaye ana background, anajua mambo yaliyoko kwenye ile wizara, aidha kwa kusomea au kwa kupractice muda mrefu, inampa urahisi wa kufanya kazi, kwa sababu katika kila wizara kuna mambo ambayo ukimpeleka mtu ambaye hajui kabisa, hata namna ya kuyaelewa ni ngumu sana. Chini ya wizara kuna watu wengi sana wanafanya kazi chini ya wizara ambao hawaonekani. Unajua, mara nyingi tunamuona waziri huku juu, lakini chini yake kuna watu wengi sana ambao wengi wao wana taaluma zao. Wako wahasibu, wako wanasheria, wako sijui mainjinia, wako sijui nani, washauri wa kila namna. Kwa hiyo kupewa eneo ambalo umelisomea inakuongezea tu uwezo wa kuelewa mambo kwa haraka. Lakini ukiwa ni mwanasiasa mzuri, popote utakakopelekwa, kama wewe ni msikivu, ukawasikiliza wataalamu wako, ukifika pale usijipe wewe mamlaka ya kujua kila jambo, ukawa msikivu, ukawasikiliza watu wako pale chini, nani uwezekano wa kufanya maamuzi sahihi kila wakati ni mkubwa sana. Lakini ukifika ukaona kwa kuwa wewe ni waziri unajua kila kitu, wale uliowakuta pale kwa sababu ni wadogo na mambo ya kiserikali watakwambia hewala bwana mkubwa, halafu utakachotaka watakupa. Sasa matokeo yake yakiharibika, maana yake wewe utakuwa umeshiriki kuharibu, kwa sababu umekwenda ukapuuza taaluma za watu kwenye eneo husika. Kwa hiyo nasema kusomea jambo fulani ni added advantage, kwa sababu inakufanya uelewe kwamba kama ni engineer ukiambiwa barabara hii imejengwa kwa kiwango hichi, ni rahisi kujua. Kama mlivyotoa mfano, kwa mfano dadangu Ummy Mwalimu ni mwanasheria, amepelekwa wizara ya TAMISEMI ambako kuna mambo mengi sana ya sheria, taratibu, nini, kanuni hivi. Inawezekana ni rahisi kwake yeye kurecall kwamba hili kwa sheria nadhani limepinda, haliko sawa. Kwa hiyo hata kama wale wasaidizi wake wanamshauri, ni rahisi kujua kwamba hapa nadhani wananidanganya, kwa sababu wakati mwingine washauri hawa wanaweza kukushauri jambo kwa interest zao, kwa maslahi yao, au wakati mwingine na wao wana mapungufu yao kama binadamu. Na mfano mwingine mliotoa ni huo wa waziri wa mambo ya nje. Amempeleka mtu sahihi anayejua dunia, anajua diplomasia, na nadhani ukimuona tu Mheshimiwa waziri wa mambo ya nje, unajua Mama Samia anataka kutupeleka wapi. Kwa kumwangalia tu unajua huyu direction hii kidogo inaweza ikawa tofauti na direction iliyokuwepo mwanzo, kwa maana ya utekelezaji. Inawezekana diplomasia ikawa ile ile ya uchumi, lakini namna tunavyoitekeleza, namna tunavyo portray nchi yetu nje, utaona kabisa tofauti. Na hata ukimuona juzi wakati anaapa, unaona kabisa alivyovaa, alivyoonekana, unaona kabisa hapa kutakuwa na mwelekeo tofauti. Lakini Mchengerwa, waziri wa utumishi na utawala bora, kijana msomi, mwanasheria mbobezi wa muda mrefu, anajua mambo, mtetezi wa haki za watu sana, amepelekwa mahali ambapo ni sahihi sana. Kwa hiyo utaona kusaidia kuyaelewa mazingira, mahitaji, na inakusaidia kufanya maamuzi sahihi, lakini sio kigezo cha lazima. Ni kigezo muhimu, lakini sio cha lazima, kwa sababu unapoenda wizarani kuna watu wizarani ambao Watakuelekeza, watakupa, watakushauri namna ya kufanya, lakini mwamuzi wa mwisho utakuwa wewe. Na labda kabla sijarudi huko nigusie moja ambalo kakaangu Marcus alilizungumza hapo, swala la katiba. Watu wengi wametoa mawazo yao juu ya jambo hili, lakini mimi nilizungumza na waliotunga baadhi ya vifungu hivi vya katiba kuuliza hivi hili jambo likoje. Ukiangalia vizuri ni kwamba katiba haikufunga flexibility kwenye jambo lenyewe la transition. Na hapa tupongezane wa Tanzania. Sio nchi nyingi zinaweza kupitia msukosuko wa namna hii wa kupoteza kiongozi katikati ya muhula wake halafu wakafanya transition salama kiasi hichi. Sio jambo rahisi sana. Kwa hiyo mimi nadhani pamoja na hicho wanachozungumza, katiba haiko straight sana, lakini inawezekana ndio ubora wenyewe wa katiba kwamba unatupa room ya kuangalia mazingira ya kuondoka kwa kiongozi yakoje. Ameondoka kama hivi, ameondoka kwa kifo, mwingine sijui ameondoka kwa kushindwa kutimiza majukumu yake, mwingine hivi. Wakati mwingine ikiwa too fixed mnaweza mkajikuta mnaingia kwenye mgogoro, lakini hii ya sasa hivi ili mradi inalinda taratibu tulizokubaliana, lakini inatoa room ya busara kwa namna ya kulifanya jambo. Mimi nadhani ni jambo bora, na ndio maana hata ukiangalia hakuna mtu amekwenda mahakamani kwa sababu hakuna kosa lililotokea isipokuwa ni tafsiri ambayo zote tafsiri ni sahihi, na katika sayansi ya jamii jambo moja linaweza kuwa na tafsiri zaidi ya moja na zote zikawa sahihi.
Naam, Nape Nnauye, tutarejea nao kwako baadaye. Mtazamaji wa UTV, unaendelea kuangalia kipindi cha Mizani ya Wiki, kipindi ambacho kwa wiki hii kinaangalia uongozi wa rais mpya wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan aliyechukua madaraka ya kuongoza nchi Machi 19 alipoapishwa kufuatia kifo cha rais wa tano wa Tanzania Dr. John Magufuli. Kule Dodoma tunaye Nape Nnauye ambaye amemaliza kuzungumza hivi punde. La hapa studio tunao Dr. Alban Marcus, yeye ni mchumi lakini vile vile ni mchambuzi wa masuala ya siasa na bunge. Vile vile tunaye Tike Mwambipile, yeye ni mkurugenzi wa Chama cha Wanasheria Tanzania TAWLA. Tunaendelea, usiondoke. Naam, nirejee kwa Dr. Marcus. Suala ambalo moja amegusia Nape ni suala la uchumi, kwamba kuna kiongozi pale amewekwa kijana mzoefu, lakini anahitaji kusikiliza. Na moja ya mambo ambayo tunayo hivi sasa, mwaka jana tulitangaziwa kwamba Tanzania imeingia katika uchumi wa kati wa chini, na kuna kazi ya kuendeleza kuendana na dira ya taifa ya 2025 ambayo inasema kwamba Tanzania inabidi iwe katika uchumi wa kati. Pengine kwa sababu tunaambiwa kuna uchumi wa kati, wa juu, wa kati na wa chini, ili kupiga hatua nyingine mbele. Na unapozungumza uchumi tutaiunganisha pamoja na masuala ya fedha, kwa maana kwamba upatikanaji wa fedha na utoaji wa huduma za kijamii. Unapoangalia na mama jinsi ambavyo ameanza Rais Samia, mwelekeo huo unauona wa kupiga hatua zaidi, sije tena kupiga hatua nyuma pengine?
Ninauona, na labda niseme kwa sauti kubwa kabisa, ninauona. Bahati nzuri na mimi ni moja ya wafanyabiashara tunaochangia katika uzalishaji na ukuaji wa biashara nchini, na moja ya kitu cha haraka tulichokisikia kutoka kwa Mheshimiwa Samia ni kemeo lake kwa TRA kuua walipa kodi. Na nataka niseme wazi kabisa kwamba tumeshuhudia biashara zikiuawa, walipa kodi wakiuawa, na ninaongelea mlipa kodi kama binadamu akifa kwa sababu ya namna TRA na polisi na vyombo vingine walivyokuwa wanakusanya kodi. Imekuwa ni jambo linalotufanya hata unapofikiria kuwekeza sehemu nyingine unapata ugumu sana sana sana. Na bahati nzuri amezungumza pia na wameona Ndani ya serikali kwamba wafanya biashara, wazalishaji na wawekezaji wamekuwa wakikimbia nchini wakienda sehemu nyingine. Na jambo hili sio tu limetokea kwa watu kutoka nchini kwenda nchi nyingine, wengine wameacha aina fulani ya biashara, wamerudisha fedha zao nyumbani, wameamua waache biashara. Unajua, kwa maisha ya kawaida ukipiga hesabu, binadamu aliyefika miaka 40 anahitaji takriban milioni 200 tu kuishi mpaka atakapofika miaka 80. Kwa hiyo kama una milioni 200 unaweza ukaamua usifanye jambo lolote, ukachukua hela zako ukaweka ukala mpaka utakapofariki.
Kama sio mtumiaji mbaya. Lakini
Exactly. Sasa kwa sababu hiyo hizi milioni 200 zinatolewa kwenye mzunguko wa uzalishaji, ninaziweka nitumie mpaka nitakapokufa. Ni jambo la hatari kabisa katika uchumi. Sasa tamko alilolitoa limewahamasisha wafanyabiashara kwamba huyu ni kiongozi anayetaka kuona tunalindwa, tunawekeza, tunazalisha, tunalipa kodi. Litatusaidia sana kuhamasisha uchumi. Lakini chaguo pia la mtendaji mkuu wa wizara, ambaye sio wizara moja, uchumi inaunganisha wizara karibu 11. Na ukiangalia wizara ya viwanda na biashara, wizara ya fedha, ukiangalia wizara ya kilimo, ukiangalia wizara ya mifugo na uvuvi, pamoja na wizara zingine, unaona aina ya vichwa ambavyo ukitulia ukaviangalia na vikiamua kufanya kazi vinaweza kufanya kazi nzuri sana. Mimi mara nyingi nina wasiwasi sana na Mwigulu Nchemba, na bahati nzuri ameteuliwa kuwa waziri wa fedha. Ukiangalia historia yake kuna mahali anayumba sana kama binadamu, lakini ukweli ni kwamba ukiangalia elimu, ujuzi na uzoefu wake katika utendaji kazi, akiamua kuisimamia vizuri wizara ya fedha, mahali ambako pia alishakuwa naibu wa wizara, wa waziri, ana uwezo mkubwa sana wa kuifanya wizara hii ikafanya kazi vizuri sana, na kwa muongozo tunaouona wa Mheshimiwa Rais tukafika mahali pazuri sana. Bahati mbaya kwamba hawa ni binadamu, na ukiangalia mazingira yaliyopo, historia ya kabla na matarajio ya uchaguzi wa 2025 wanaweza kubadilika. Kwa hiyo tunashindwa kuwachukulia dhamana 100%, lakini ukweli uwezo wa kuikwamua nchi kufika kwenye lengo la uchumi wakati au uwe wakati au ngazi ya juu wanao. Jambo moja nilitaka nilijibu kidogo kuhusu alichosema ndugu yangu Nape ni swala la katiba. Tukubaliane. Sasa hivi tumeona yanaanza kuingizwa maneno matatu kwenye tafsiri ya sheria: busara, utu na utamaduni. Na hata tamko la polisi juzi limezingatia haya mambo. Tumekuwa mara nyingi tukizungumza katiba, sheria, taratibu, kanuni na miongozo. Sasa yanapoingizwa haya mambo matatu, tunaingiza mambo ambayo tafsiri ya katiba, tafsiri ya sheria, tafsiri ya kanuni na utaratibu vinaingia kwenye busara, utu. Sawa sawa, eh? Maana yake ni kwamba wewe na mimi tunaweza tukatafsiri kitu kimoja tofauti na kila mmoja akawa na tafsiri yake, na kama alivyosema ndugu yangu Nape yuko sahihi. Sasa nani atakuwa sahihi?
Athari yake nini?
Athari yake ni kwamba tunakuwa na utawala usiotabirika, na kwa mchumi au mfanyabiashara anapokuwa na utawala usiotabirika hawezi kuwekeza nguvu zake pale, kwa sababu kesho atakuja mwingine atatafsiri sheria ile ile kwa namna anavyoona yeye kwa utu wake, halafu itakuwaje? Mimi naenda kuwekeza fedha, nimewekeza fedha Morogoro pale kwenye kiwanda. Siwezi kukubali mtu aje na ubinadamu, sijui utu wake, sijui busara. Unatafsiri busara kwenye uwekezaji wangu? Haiwezekani. Kwa hiyo tukubaliane kwamba huo ndio udhaifu wa katiba mmojawapo tunaouongea tunaposema na tunapomuhimiza Mheshimiwa Rais, tumeacha kiporo cha katiba na mchakato huu, tunataka katiba ambayo itatafsiri vitu bila kuacha mashaka. Sasa tunapoacha nafasi ya mashaka itatutia kwenye matatizo. Na labda hapo niongelee pia historia ya utendaji wa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, na tunajua kwamba yeye alishiriki kwenye mchakato wa katiba na tunajua kwamba kuna kwenda mbele baada ya kutoka pale. Tunakokwenda, yeye ukimwangalia na historia ni kwamba amerithi kiti cha mtangulizi wake ambaye yeye alikuwa makamu wake. Juzi na hata wakati wa msiba imezungumzwa sana juu ya je, yale aliyoyaasisi Mheshimiwa Magufuli yataendelea? Tumeanzisha miradi mikubwa ya matrilioni ya fedha, tumeanzisha mambo mazuri, mambo yanagharimu, yanahitaji muda, yanahitaji usimamizi, na mengine yameachwa yakiwa bado machanga kabisa.
Rais ametuhakikishia, lakini
kutuhakikishia kwa kauli yake tupu haitoshi.
Katiba inasemaje juu ya mtu anaporithi mamlaka ya mtu mwingine? Yaani katiba inapaswa kuwa wazi zaidi ili asije akaja mtu akasema tu kama alivyosema Mheshimiwa Magufuli kwamba mchakato wa katiba sio kipaumbele changu. Yaani kipaumbele chako sio kipaumbele cha nchi. Sasa hiki ndio maana tunamuhimiza mheshimiwa. Ni kweli nchi hii katika miaka 60 iliyopita tumepiga hatua kubwa sana za maendeleo. Kuna mambo mazuri tumeyafanya.
Na tutarudi hapo, lakini Tike Mwambipile amekuwa mkimya kidogo wakati hoja mbili hizi kati ya Dr. Marcos na Nape wanagongana hapo kidogo kwa hoja, umekuwa kimya kidogo. Ningependa nipate mtazamo wako katika hayo, lakini hilo kwanza la mwendelezo kutoka uongozi mmoja kwenda uongozi mwingine, na unaweza ukaunganisha pia la kiuchumi pale pale la kwamba tuna matarajio kiasi gani katika uchumi, uendelezaji wa kiuchumi na ukusanyaji wa mapato.
Sasa ikija kwenye swala la katiba, mimi niko katikati ya wote wawili. Naona wote wako sahihi kwa namna moja au nyingine, kwa sababu tunapojua katiba au sheria mbalimbali zinatakiwa ziendane na mazingira ambayo au hali ambayo iliyopo. Ni kweli kama nchi tunatamani sana tupate katiba mpya, kwa sababu katiba tuliyokuwa nayo ni ya muda mrefu na kwa namna moja au nyingine haikidhi matakwa ya wakati tuliokuwepo muda huu. Kwa hiyo kuna uhitaji sana na nafurahigi sana Mheshimiwa Rais anavyoisema katiba, anavyoisema. Ameisema mara mbili juzi na hata pale mwanzoni nafikiri wakati wa maombolezo nafikiri alisema ndio anasema kwa makosa, lakini inadhihirisha kwamba ni kitu ambacho kipo
Japo alisema kwa makosa.
Lipo kichwani, yeah, right.
kichwani. Kwa hiyo mimi naamini pamoja na juzi ametudiscourage kwamba tutulie tusubiri, lakini ninaamini kabisa katika
Alisema amepigiwa, kama nakumbuka, amesema amepigiwa kelele au kitu gani nimesema, yani
imeongelewa sana na leo na sisi pia tunaliongelea pia. Kwa hiyo nafikiri muda ufike turudishe ule michakato ili kuzuia hizi gaps ambazo tunazizungumzia sasa hivi, kwamba kipindi ambapo tumepata janga kubwa kama ambalo tumelipata sasa hivi, makamu wa rais anapokuja kuwa rais, ule mchakato ukoje?
Ndio utegemee busara
Kuna gapu kubwa sana hapo katikati.
kubwa sana.
si ndio ulikuwa uzoefu kwa mara ya kwanza?
Lakini ni kweli ni uzoefu kwa mara ya kwanza, lakini kama ingekuwa kwenye katiba pengine kusingekuwa na mijadala mingi sana ambayo imejitokeza hapa katikati. Japo jinsi tulivyolichukulia kama nchi tumeenda vizuri na kwamba hakuna mikwaruzano na vitu vimeenda vizuri, lakini je, ingetokea kwamba kuna yale mazingira ambayo nchi korofi, ingetokea nini? Kwa sababu hii ni Tanzania, ni nchi yenye amani, ni nchi yenye upendo, ni nchi sikivu. Sasa najiuliza ingekuwa kama labda Nigeria, ingekuwa nchi nyingine, ingekuwaje kuwaje?
Kitu gani mahususi hakijazungumzwa? Sababu katiba inasema
Kuna gap. Kuna vitu ambavyo vinatamanika sana vingekuwepo. Kwa mfano, baada ya rais kuapishwa sasa hii juzi, je, baraza la mawaziri lingetakiwa livunjwe au lisivunjwe? Kwa sababu kuna maswali hapo ya kuulizana. Kwa hiyo vitu ni vingi sana hapo katikati vya ambavyo viko kwenye katiba ambavyo vinajichanganya. Lakini tumepita vizuri. Tumepita vizuri na tuko kwenye hali nzuri, na kuna mabadiliko ya kwa upande wa baraza la mawaziri limetokea ambao tunaona ni kitu kizuri. Kwa kwangu mimi ndio maana nasema nipo katikati ya Mheshimiwa Nape na daktari. Naona sioni shida. Ninaona tumeenda vizuri na mwelekeo wetu ni mzuri. Ikija kwenye swala zima la uchumi, ninaona nchi inaelekea kuzuri, na nilisema pale mwanzo kama nchi na kama na rais wetu ameingia kipindi ambacho anapokea ile nini? Anapokea budget, nini sio budget.
Taarifa ya ukaguzi.
Anapokea taarifa ya mdhibiti na mkaguzi mkuu, na tuliona ile reaction yake baada ya kupokea, na bado anasema alikuwa bado hajamaliza kuisoma yote.
taarifa ya mdhibiti na mkaguzi mkuu.
Na ukitizama tu ule mwelekeo unakuonyesha kabisa ana nia njema hasa kwenye swala zima la uchumi wa nchi yetu. Na juzi alivyoongelea kuhusiana na TRA, kweli TRA na ile task force imekuwa ikisumbua sana wananchi. Sio tu wale wafanyabiashara wakubwa, lakini hata wafanyabiashara Wa chini kumekuwa kuna changamoto kubwa sana. Itafika sehemu nchi wafanyabiashara wote wakaondoka, tukawa tuna biashara hizi ndogo ndogo ambazo haziingizii hela nyingi sana taifa, lakini wale wafanyabiashara wakubwa ambao ndio watoaji wakubwa wa ajira kwa Watanzania wanaweza wakakimbia kama alivyosema. Kwa hiyo huu ni mwelekeo mzuri na ninaamini mawaziri husika katika hayo maeneo watayafanyia kazi, lakini na watendaji wa serikali watajipanga. Hata sisi wadau, kwa sababu tumeshapewa hiyo fursa na tumeonyesha kwamba mwelekeo ni huu, tutajipanga zaidi na kusaidia katika kuleta uchumi mkubwa wa nchi yetu.
Naam. Turejee tena Dodoma, studio zetu za Dodoma kwake Nape Nnauye. Nape, wewe ni mmoja wa wabunge ambao mliwahi kunukuliwa bungeni mkizungumza na kuonesha wasiwasi juu ya hali ya biashara na wafanya biashara kuwa katika hali ambayo pengine ni ya malalamiko na kutendewa ndivyo sivyo na mamlaka husika zinazosimamia masuala ya ukusanyaji wa kodi. Tamko la Rais Samia kuhusu maelekezo juu ya TRA limekupa mwangaza gani na pengine faraja ya kiasi gani?
Kwa kweli nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mama Samia kwamba aliliona. Nilipolisema halikuwa jambo rahisi sana, na katika mazingira yaliyokuwepo ambayo wote tunajua, ilikuwa ni rahisi kuonekana mwasi hivi, ni mtu na hasira tu hivi, lakini nilikuwa nasema jambo ambalo ni kubwa sana kwa nchi yetu, kwa sababu msingi wake ilikuwa ni kwamba kama tutaua wafanyabiashara, hii miradi yote mnayoizungumza itakufa, kwa sababu mtakuwa hamna uwezo wa kukusanya. Kwa sababu tulianza na wafanyabiashara wakubwa, tukaenda wafanyabiashara wa kati, sasa na wafanyabiashara wengine wameanza kupiga makelele, na tunayo mifano ya wafanyabiashara ambao walikuwepo hapa nchini, wakabinywa binywa hivi, wakati mwingine wakakimbia wakaenda huko waliko na wanafanya vizuri. Kwa hiyo kwangu mimi nimelipokea kwa furaha sana, kwa sababu litaenda kuponya nchi yetu na kuokoa biashara mbalimbali, lakini hivyo hivyo litasaidia ukusanyaji wa fedha serikalini. Unajua tulikokuwa tunaenda, tuna vyuo kadhaa vya kodi hapa nchini. Hivi vyuo vingefika mahali vingepoteza maana, lakini katika ule utaratibu uliokuwa unatumika, niliposema bungeni nilisema ukusanyaji wa kodi ni taaluma. Tulipoanza kuwachukua watu ambao sio wataaluma kwenda kukusanya kodi, tulianza kutengeneza daraja la watu ambao waligeuka miungu watu. Kina Dr. Marcus hao ukiongea nao wakakwambia, au task force wakija kukutembelea, ni karibia 50% wanakaribia kuchukua roho yako. Mimi nimekutana na wafanyabiashara wamepata stroke, wanakuambia bwana, niletewa bili ambayo nikiuza mali zangu zote nilizonazo bado siwezi kulipa hii kodi. Lakini hali ilishakuwa mbaya. Lakini hawa watu ukiacha kuwa miungu watu, tulianza kurasimisha rushwa sasa, kwa sababu wanakuja kwa namna wanavyokuletea zile bili, ukiangalia unaona bora unegotiate kwenye rushwa, na zilikuwepo tuhuma za watu kunani rushwa. Lakini pia kuna watu walianza kupewa kesi za hujumu uchumi kwa sababu tu wanataka kufuata haki, kwamba wanakuja kwako wanakutisha hivi, na sehemu zingine wanakuja kabisa wamedraft kesi za hujumu uchumi kwamba bwana, unataka lipa, hutaki kesho utachukuliwa. Na unajua nchi hii, na ili jana nilisema mahali kwamba lazima tufikie mahali tuangalie upya sheria za dhamana katika nchi yetu. Wakati mwingine tunawaadhibu watu hata kabla mahakama hazijasema kwamba wana makosa. Ziko nchi makosa yote una dhamana, halafu baadaye kama inatokea una shida unahukumiwa. Kwa hiyo nasema nililipokea vizuri na namshukuru sana Rais Mama Samia kwa kuliona na kuliagiza. Ni matumaini yangu kwamba walioagizwa watachukua hatua, na kwa kuwa wako watu walioumizwa ambao wengine wako magerezani, wengine wako huku, wako huku, tupitie upya tuone kule ambako hakukutendeka haki, tutende haki. Misaafu inatuambia haki inainua taifa. Tukienda kwenye kutenda haki tutainua taifa. Na kazi yetu kama serikali iwe ni kuwasaidia wafanyabiashara Wafanye biashara, walipe kodi, biashara zao zikue ili walipe kodi kubwa zaidi. Isiwe kwamba kwa mfano unakwenda mahali unakuta mtu ana kituo chake cha mafuta, unamfungia kituo kile, wewe serikali hupati hela, yeye hapati hela, wafanyakazi hawalipwi mishahara yao, wamefukuzwa, uchumi hauendi, kodi ilitokanayo na mafuta yaliyouzwa na kutumiwa huipati. Sasa unajiuliza, huyu mtu aliyetupeleka kwenye kufunga hichi kituo lengo lake ilikuwa nini? Lengo lake ilikuwa ni kuua uchumi wetu tu. Ndio maana niliona ilikuwa muhimu kulisema, na mimi namshukuru sana Mheshimiwa Rais kwamba amechukua uamuzi wa kuagiza. Sasa kuagiza ni jambo moja, ni matumaini yangu kwamba tutaanza kuyaona matokeo ya maagizo yake kwenye utekelezaji. Tunaenda kwenye bunge la bajeti tuone hili jambo likitekelezwa, tutakapokuja na finance bill tuone ikiwemo kwenye finance bill. Lakini pia kama alivyosema Dr. Marcus pale, hili jambo linagusa wizara nyingi zaidi, sio tu wizara ya fedha peke yake, wizara ya viwanda na biashara, kwenye kilimo, kwenye uwekezaji, kwenye maeneo mengine, na tuliweke mpaka dunia ituone kwamba tuna mtazamo mpya sasa wa ukusanyaji wa kodi. Tukifika hapo hata wawekezaji watakuja. Tuwe na taratibu zinazotabirika. Yaani unajua kwamba nikiingiza kiwango hichi cha mtaji matokeo yatakuwa haya, nitalipa hichi, nitafanya hivi. Ukiwa na dunia ambayo haitabiriki, mwisho wake ni kwamba watu watawakimbieni, kwa sababu hakuna mtu anataka kufanya biashara ambayo hajui kesho yake itamletea matokeo gani. Na ndio maana mimi kwenye hili nampongeza Mheshimiwa Rais, na utaona Rais kwenye hili yuko imara na anasema hebu tuache siasa hizi za 2025 hizi, unajua ndio watu walishaanza kutrot, eh? Sasa anasema hebu achaneni na kutrot, na mimi namuunga mkono sana. Hebu twendeni tukawahudumie watu, kwa sababu awamu ya tano imeisha na miaka 5 na miezi kadhaa. Tulikuwa na awamu ya kwanza ya Mwalimu Nyerere miaka 23. Tumeenda awamu ya pili ya Mzee Mwinyi miaka 10. Awamu ya tatu ya Mzee Mkapa miaka 10. Awamu ya nne ya Mzee Kikwete miaka 10. Awamu ya tano imeishia miaka 5 na miezi kadhaa. Mwenyezi Mungu amempumzisha. Sasa rais wa awamu ya sita ameanza na miaka 4 ya kwanza, na kwa taratibu zetu Mwenyezi Mungu akimjalia uhai na uzima, maana yake uwezekano wa kumpa tena awamu nyingine ya pili ili akamilishe awamu zake za kikatiba upo. Na yeye amesema jamani, hebu tuendeni tufanye kazi, alafu kazi zitaamua huko mbele. Na mimi namuunga mkono sana akamilishe miaka yake hii 4. Kwa mujibu wa katiba ya CCM ana ruhusa ya kugombea tena, hata katiba ya nchi 2025 tumpe tena miaka mingine 5, twende miaka 30. Baada ya pale anakabidhi mtu mwingine atakayefuata. Kwa hiyo ninaamini muda huu wa miaka 9 kama mwendo utakuwa ni huu, watakaopewa dhamana wasilewe, tukaendelea na mwendo huu na kasi hii, bila shaka uchumi utakuwa vizuri na nchi yetu itakuwa eneo jema. Nchi hii imekuwa na heshima duniani na bado tuna wajibu wa kuitunza heshima hiyo.
Na asante na muda wetu unakwenda kasi na tuna vitu ambavyo tunahitaji kuvigusa kwa uzuri kwa faida ya mtazamaji. Tumemsikia Nape. Moja kitu ambacho ni muhimu kukigusia, imekuwa ikizungumza kuhusu kuweka wigo wa kodi, kutanua wigo wa kodi, kuwa na kuongeza wale walipa kodi kuwa wengi zaidi. Dr. Marcus, wewe ni una taaluma ya uchumi. Katika jambo hili ni maeneo gani ambayo yanaangaliwa kwa haraka? Kwa mfano ukiangalia hali tuliyokuwa nayo hivi sasa, ili kufanya jambo hili lisiwe kama ni la dhahania, liwe katika hali ya uhalisia.
Kwanza niseme kwamba mwaka 2011 wabunge wakiongozwa na Mheshimiwa Momose Cheyo, wakati ule akiwa mwenyekiti wa kamati mojawapo za hesabu za nafikiri serikali za mitaa, waliwatuhumu wanaharakati na asasi za kiraia kwamba kazi yao ni kuikosoa serikali bila kuipa ushauri wa vitu gani inaweza kuvifanya. Mwaka 2011 mpaka 13 chini ya Foundation for Civil Society tukafanya utafiti muungano wa asasi takriban 100 juu ya vitu gani tunaweza tukaisaidia serikali ili tujibu tuhuma hiyo.
Na mwaka 2013 tukawasilisha bungeni andiko lenye karatasi takribani 47 juu ya vyanzo mbalimbali 37 serikali inaweza kufanya ili kujiongezea mapato, mojawapo ikiwa ni kodi katika matumizi ya mfumo wa fedha katika simu na uhamisho mobile. Kwa hiyo vipo na vimeandikwa.
Wakati ule ilikuwa haijaanza.
Wakati ule haikuwepo kabisa. Haikuwepo kabisa. Na mpaka sasa serikali imechukua mambo manne tu kutoka kwenye andiko lile. Mambo 33 yapo, na kama bunge na wabunge watapenda tutawawakilishia upya kama hawajayaona. Lakini jambo kubwa tulilolizungumza wakati ule, la kwanza ilikuwa ni kubadilisha mtazamo wa kifikra wa viongozi zaidi, sio wa watu. Wengi walikuwa wanazungumzia kwamba kasungura ketu kadogo, na sisi tuliwaonesha kwamba Tanzania sungura sio mnyama anayetarajiwa au anayetumainiwa kwenye ufugaji. Tunafuga ng'ombe, tunafuga punda, tunafuga swala, tunafuga mbuzi ndio mdogo zaidi, lakini pia tunafuga tembo. Na Tanzania tuna tembo. Tukimaanisha nini? Tukimaanisha tuna uwanda mkubwa wa kukusanya mapato. Sio kale kasungura tunako ng'ang'ania.
Sasa kasungura si kiwakilishi tu.
Hapana, ukishaweka ile picha kwamba tuna kasungura, maana yake hata ukipewa gramu 3 utaridhika. Kumbe tunafuga tembo, tuna uwanda mkubwa wa mapato tunayokusanya madogo. Bahati nzuri alipokuja Pombe Magufuli akachokoza kwenye maeneo ambayo yana mapato makubwa, lakini tumekaa tunajifunga funga kwa picha ile ya kasungura ketu kadogo.
Kwa hiyo kitu kwambia ni kwamba hii hali inawezekana, isipokuwa tu bado tumejifunga katika maeneo machache.
Sio tu inawezekana, Ni sisi wenyewe tumejifunga kwenye maeneo machache. Lakini kuna jambo lingine la pili, Imani.
Kwa haraka.
Viongozi wetu haswa wanasiasa wengi wanapoteza imani kwa wananchi, na ndiyo maana hata wanapoanzisha jambo jipya zuri kunakuwa na shida sana ya wananchi kuliamini. Kwa mfano leo tunamuona Nape amekuwa mzuri sana katika miaka mitatu minne hii kutetea hoja nzuri muhimu sana, lakini yeye ndo alikuwa chanzo cha siasa za ukandamizaji wa taarifa kutoka bungeni. Hajawahi kusema naomba msamaha wa Tanzania, na ninamshauri kama kaka yake, ndugu yake, ni rafiki yangu, tunafahamiana kiasi, ifike dakika tu aseme Watanzania samahani, kule
Nitampa nafasi ya kulizungumzia, wakati anamalizia malizia pale mwishoni, na mwenyewe bila shaka.
Sasa hilo linawagusa wafanya siasa wengi kiasi kwamba wanapoanzisha mambo wananchi tunakuwa wazito.
Uzuri ana nafasi ya kulizungumza, maana huwa tuzungumzie mtu ambaye hayupo, yeye atapata nafasi ya kulizungumzia. Lakini moja kitu ambacho ningependa pia tukizungumzie imekuwa ni suala la muungano. Suala la muungano, Rais ametuambia kwamba mambo mengi yameshapatiwa ufumbuzi, isipokuwa imebakia ile suala la ule mfuko wa pamoja, pesa ambayo inapaswa kwenda Zanzibar, na akatumia msemo mmoja kwamba mchawi mpe mwanao akulelee, na kwamba Dr. Mpango ambaye ni makamu wa rais, ambaye swala la muungano na mazingira yako ndani ya ofisi yake, aende na wachawi wenzie walimalize hilo jambo, na kwa sababu ni la fedha lakini ni la sheria ndani yake. Tike, unaweza ili jambo kwa uzoefu wako unafikiri kwa nini limekuwa ni jambo ambalo kama mfupa mgumu hivi kulipatia ufumbuzi?
Naomba kabla sijaja huko niongelee kidogo kuhusiana na masuala ya uchumi na ushauri gani. Kama nchi tulitengeneza ile mwelekeo wa biashara, ile blueprint, na chini ya Waziri Mpango. Kwa ninaamini ule mpango ni vizuri kwa huu muda ukaangaliwa tena, kwa sababu kuna mambo mengi ambayo yamebadilika. Na nakumbuka rais wetu wa sasa wakati yeye akiwa makamu wa rais alishiriki kwenye mkutano wetu mkuu mwaka 2018. Moja ya eneo ambalo alitushauri, na ndio hicho kipindi ambacho hiyo blueprint ilikuwa inaandaliwa, akatushauri na sisi tupitie kwa mtazamo wa kijinsia, na tuliipitia. Ina mambo mengi sana ambayo ili taifa letu liende katika uchumi mzuri zaidi, uboreshe vizuri zaidi, na tuwe na wafanyabiashara wengi sana, wakubwa na wadogo, tunahitaji sana kurudi kwenye hiyo blueprint na kuitizama kwa jicho Sio tu la kijinsia, lakini jicho pana zaidi ili kuweza kufikia malengo ambayo tunayotaka. Sasa nirudi kwenye swala zima la muungano,
Hasa katika hilo eneo la mfuko pamoja,
hasa katika eneo la mfuko wa pamoja. Nafikiri hili ni eneo ambalo naweza nisiongelee mimi sana kwa sababu sio mtaalamu kwenye mambo ya uchumi, lakini natamani sana kama tungetengeneza miongozo, tungetengeneza sheria ambazo zitaonesha, zitatoa mwongozo mzuri au mwelekeo mzuri ili tuwe na maridhiano mazuri, kwa sababu utakuta malalamishi ni kwamba Tanzania visiwani ni kama mkoa mmoja katika nchi ya Tanzania.
Watu wenye mawazo,
Mawazo ya watu, mambo yanayoendelea.
japo kikatiba wanasema ni upande wa pili wa muungano na haki
Kikatiba ni nchi inayojitegemea
na kwenye fedha ni asilimia fulani, kama sijakosea ni 4% zinapaswa kwenda kule kwenye mapato yote yanayopatikana, kama niko sahihi.
kabisa. Ehe. Uko sahihi kabisa. Uko sahihi kabisa. Kwa kuna mambo mengi ambayo mpaka tufike huko turekebishe mambo mengine ambayo yanapelekea kuwa na hizo changamoto za namna hiyo. Kwa hiyo siwezi kuielezea kwa upana sana.
Naam.
Mimi nigusie kidogo tu hapo, niwie radhi. Moja ya kitu kinachokwama sana kwenye utatuzi wa changamoto hii ni katiba ilivyoliweka jambo hilo, kiasi kwamba inafika mahali lazima pande hizi mbili zikubaliane.
Naam. Twende kwa Nape. Kwanza nikukumbushe kwamba una hili ambalo unasema, na nitaomba uende kwa kifupi sana, una dakika kama 1.5, kwamba pengine ulichangia kuminya masuala ya utokaji wa taarifa ukiwa waziri, lakini pia ukatueleza kidogo kuhusu habari hii ya muungano, kwa nini jambo hili limekuwa ni gumu hili la mfuko wa pamoja. Kwa kifupi sana ili tuweze kumalizia kipindi chetu.
Nianze na hili la muungano. La muungano, kwa mtazamo wangu wa haraka na uzoefu wangu wa muda mrefu ndani ya chama, ndani ya serikali, linahitaji political will. Na ndio maana Mama Samia amesema straight kwamba nyinyi wachawi wawili, kwa neno aliyolitumia with the tafsiri hiyo hiyo, nyinyi wachawi wawili nendeni mkakae mlimalize hili jambo, kwa sababu ni jambo ambalo linaweza kumalizika. Sidhani kama katiba ni kikwazo kikubwa namna hiyo, lakini mimi naamini ni swala la utashi wa kisiasa, na safari hii ni matumaini yangu kwamba hili jambo litakwisha. Na kwa maelezo ya Mheshimiwa Rais, anajua kwamba si swala la shida ya katiba, anajua kwamba ni swala la utashi, na ndio maana akasema nyinyi limekuwa likikwama kwenu we mpango, na sasa waziri huyu, na kwa sababu wote nyinyi mnahusika, nendeni mkalimalize. Na mimi najua yako mambo mengi tumeyamaliza kwa utashi tu. Ukiangalia kila jambo limekuwa likimalizwa kwa ile political will. Sasa nadhani tafsiri yake ni utashi. La pili hili la kakaangu Marcus amenitupia huu mzigo tena. Nadhani nimeeleza mara nyingi. Niseme hivi kwa kifupi, na atakayetaka kuelewa ataelewa. Swala la analolizungumza la kushiriki kwangu ni mambo mawili nadhani. Moja ilikuwa swala la Bunge Live, ambalo hili kimsingi ni kwamba bahati mbaya ni kwamba mimi ndio nilikuwa waziri wa habari na mimi nililazimika kueleza bungeni kwa nini TBC ilikuwa hairushi yale matangazo, lakini hili ni swala la bunge. Bunge ni muhimili unaojitegemea na mimi sio mtendaji wa bunge. Mimi nilikuwa kutoka upande wa serikali wakati ule na nilikuwa nashughulikia swala la TBC. Vyombo vingine vilikuwa vina mazungumzo na bunge, na bunge wameanzisha studio yao, wanaweka kanuni zao za namna ya kuiendesha. Ukimtupia mzigo huo Nape umeamua, na wala sioni shida, kwa sababu sio tabu kubwa kwamba ni jambo lilitokea mimi nikiwa waziri, nimelieleza mara nyingi. Sasa anayetaka kuelewa ataelewa. Hili swala litamalizwa na bunge, sio na serikali. Ni bunge liende likae litengeneze kanuni ya namna bora ya kuendesha studio yake, na hili liko wazi kwenye sheria. Kwa hiyo wabunge wakiamua wanasukuma utendaji wa bunge, wabunge wanakaa, zinatengenezwa kanuni, studio inatengenezwa, tunataka kwenda live masaa 24, tunataka kwenda live masaa 3. Mimi nadhani hili halina mkono wa serikali. La pili ni swala la sheria ya vyombo vya habari.
Kwa maoni yako Bunge Live ni
ambalo nadhani hilo nalo pengine naam.
Kwa maoni yako Bunge Live ni jambo ambalo ungependa kuliona kwamba bunge linakuwepo na watu wanalifuatilia?
Kwa maoni kama mbunge.
Yes, kwa maoni kama mbunge, sio bunge live kwa kila kitu, hapana. Kwa sababu yako mambo mengine hata ukiyapeleka live they have no use kwa watu. Yaani yako mambo fulani ya kibunge hivi hata ukiyapeleka live hayana nani hii, lakini yako mambo ambayo ni muhimu tukapeleka live. Ndio maana mpaka sasa hivi maswali na majibu wanakwenda live kwa sababu ni vitu specific vimetoka kwa mbunge mwakilishi wa watu kwa serikali. Lakini mna mambo pale mfano wanasoma bajeti, wanafanya hivi. Na kwa mtazamo wangu mimi nilidhani tusiishie kwenye session ya bunge tu, tuende kwenye kamati za bunge, kwa sababu kimsingi mtu anayejua mambo ya bunge, mambo mengi ya kibunge yanafanyika kwenye kamati za bunge. Tuende kwenye kamati za bunge kule ndio turekodi, tuonyeshe mijadala ile. Mijadala migumu sana inafanyika kwenye kamati za bunge. Mkishaelewana kule kwenye session pale ni rahisi sana, kwa sababu pale ni utungaji tu wa sheria na upitishaji wa mambo. Mijadala sio mikali sana. Mijadala mizuri inafanyika kwenye kamati za bunge. Kwa hiyo mimi nilidhani, na ziko nchi ambazo kwenye kamati za bunge wanaonyesha jinsi kamati za bunge inavyofanya kazi. Sasa hivi sisi watu wanakuja kidogo wanarekodi, alafu mnaambiwa tokeni, tunavutana tunavutana, tukishalitengeneza limeshaiva ndio wanalileta huku nje. Kwa mtazamo wangu mimi ni kwamba sio kila jambo linapaswa kwenda live. Yako mambo yaende live, yako mambo yafanywe.
Limalizie lile la sheria. Kuna kitu ulitaka kusema cha sheria za vyombo vya habari kwa kifupi, sheria za vyombo vya habari.
Sheria ya vyombo vya habari, kwa mtazamo wangu mpaka sasa hivi ninaamini kwamba sheria tuliyoitunga mwaka 2016 ilikuwa ni sheria bora kuliko ya mwaka 76. Tatizo ambalo limetokea kwa kipindi toka imetungwa mpaka sasa ni kwamba taasisi zilizotajwa na sheria ile hazijaanzishwa. Hii ndio jambo ambalo kwa kweli linaifanya hii sheria iwe na mapungufu. Lakini kama taasisi zile zingeanzishwa, kwa mfano Baraza Huru la Wanahabari, ili mambo yao mapungufu haya kwa sababu kwenye ile sheria tunasema huna sababu ya kukifungia chombo cha habari kwa kosa la mwandishi mmoja au la mhariri mmoja, kama ambavyo hufungii hospitali kwa kosa la daktari mmoja. Sasa mimi naamini hii ni sheria nzuri kuliko ya mwaka 76. Ya mwaka 76 kosa la mwandishi mmoja linapanishi kituo kizima cha habari, jambo ambalo sio sawa. Kwa hiyo sheria ya mwaka 2016 ambayo imesainiwa na rais inataka tuanzishe taasisi. Ziko taasisi kama 6 hivi. Hizi taasisi zikianzishwa, haya mapungufu tunayoyaona leo yatakuwa hayapo. Na mimi wakati mwingine huwa naangalia nasema, hivi sheria inayotekelezwa ni ipi? Mbona tuliotunga inatoa mamlaka ya kuchukua hatua kwa baraza la wanahabari ambalo litakiwa iwe wanahabari wenyewe, kama ambavyo wanasheria wanaadhibiana wenyewe, madaktari wanaadhibiana wenyewe, nani nani wanaadhibiana wenyewe. Yanabaki mambo machache sana ya usalama, sijui na nini, vitu vichache sana viwili vitatu ambavyo vinasimamiwa na serikali. Yaliyobaki yote yalipaswa yafanywe na wanahabari. Lakini kama sheria ile haijatekelezwa kwa maana ya kuziunda taasisi zinazopaswa kuisimamia sheria, hapa ndio mapungufu yalipo. Kwa hiyo mimi mtu akisema nilishiriki kukandamiza, ni mjadala mpana sana, na nina uwezo wa kusimama popote nikaeleza kwamba mimi nadhani nilisimamia jambo zuri sana. Sheria ile toka mwaka 76 na mwaka 2015 na 16 mpaka 21, mazingira hayafanani hata kidogo.
Asante sana Nape Nnauye, mbunge wa Mtama na waziri wa zamani wa habari, utamaduni, sanaa na michezo, kwa kuungana nasi katika kipindi hiki cha Mizani ya Wiki kutoka studio zetu za Dodoma. Na hapa studio Dar es Salaam tulikuwa naye Dr.
Nawashukuru sana.
Marcus Alban, yeye ni mchumi na vile vile ni mchambuzi wa siasa pamoja na masuala ya bunge. Alikadhalika tumekuwa naye Tike Mwambipile, yeye ni mkurugenzi wa Chama cha Wanasheria Tanzania TAWLA. Asanteni sana kwa kuwa nasi katika kipindi hiki na tukutakie mapumziko mema ya sikukuu ya Pasaka. Ulikuwa nami Florian Kaijage katika kipindi hiki cha Mizani ya Wiki. Asante na kwaheri.